Hakuna ibada isiyo involve sadaka. Mahusiano na Mungu hayajatimia mpaka tutoe sadaka. Even devil demand sacrifice. Uamini, waulize devil worshippers. Pamoja na kwamba they are worshiping the devil, still they sacrifice. Tena kafara zao ni mbaya kuliko za kwetu. So sisi tunahangaika kutafuta maombi na watu watusaidie, lakini hatufuati zile kanuni za kusustain tulichopokea. Wokovu huu tuliopokea una namna yake, unatunzwa kwa namna yake, na moja ya namna unatunza wokovu ni sadaka zetu. Kwa mara ya kwanza imani inaonyeshwa kwa njia ya utoaji, sio maombi. That's why a lot of prayer warriors have no results. Kwa sababu ni ngumu sana wakati mwingine unapokuwa kwenye jambo ambalo unatamani uone matokeo yake, alafu uamini hapo hapo. It's heavy, it's hard. Lakini sadaka haina hisia. So money can believe for you. Moyo wako unapotindikiwa kuamini, unapofeli kuamini, sadaka yako inaweza kuamini kwa ajili yako.
Amen.
Kwa hiyo hatusemi kwamba tunapotoa sadaka tunanunua muujiza. Hapana, we are sending our hearts.
Yes.
Kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo nikitaka kupata haki mbele za Mungu, I am sending my heart to God kwa kupeleka hazina yangu. Kwa nini?
Amen.
Hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake unapokuwepo. We believe by our hearts. Therefore we give by our hearts. Sometimes God will know how much you believe him by looking how much you give him. The easiest way to know how much you believe God, angalia sadaka zako. Angalia how much you give him. Ukitaka kujua moyo wako uko wapi, angalia nani anachukua hela nyingi kwenye maisha yako. Or what takes a lot of money. Nyinyi hamjawahi jiuliza swali, wale watoto ambao mmewalipia ada kubwa ndio wanaowasumbua. Nikusanyieni watakatifu wangu waliofanya agano nami. So maagano na Mungu hayafanywi kwa prayer, yanafanywa kwa sadaka, sacrifice. Unataka kupata uhakika kwamba Mungu anahusika kwenye jambo lako, learn to give. Abraham amekutana na Mungu kwa mara ya kwanza. Anamwambia tunaenda mpaka nchi nitakayokuambia. Hajapewa chochote na Mungu, hajapewa hela, hajapewa mtoto. Anafika mahali panaitwa patakatifu pa Shekemu. Then Mungu anamsikia tena kwa mara nyingine. This time probably ilikuwa ni waziwazi kuliko ile ya kwanza. Abraham akasema no, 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 no. He spoke to me once. Now anazungumza na mimi kwa mara ya pili. I cannot keep quiet. Akajenga madhabahu. Usiishie kufurahia tu. Mtumishi anahubiri mahubiri mazuri, mtumishi ananibariki sana, mtumishi, what are you doing? Na ndio maana wachungaji, watumishi, wainjilisti wanahubiri wanahubiri, lakini yote wanayohubiri hayafanyi kazi kwenye maisha ya watu. Ndio ukweli. Kwa nini? Watu hawajajifunza kuweka value kwenye maneno ya wachungaji wao, ila wataweka value kwenye maneno ya daktari. Daktari atamwambia kanunue hizi dawa za shilingi 50,000, atatoa 50,000 bila kuuliza, bila kusema nadaiwa, bila kusema chochote. Atachukua 50,000 ataenda kununua dawa. Lakini mchungaji wake akimwambia fanya 1 2 3 ta, fanya na sadaka, ataanza kusema mchungaji, unajua nina madeni, mchungaji, unajua nina hiki. That's why Wakristo wepesi hawawezi kupambana kwenye masoko ya kawaida. Hawawezi. Mungu ametuweka duniani hapa ili tutawale, sio tutawaliwe. Kwa nini Wakristo hawawezi kushika masoko makubwa? Masokoni watu wana survive kwa tabu sana. Ukikuta mpendwa mmoja aliyenyanyuka kidogo tu ana hali ngumu, kwa sababu wachungaji wote wanamwangalia huyo, waumini wote wanamwangalia huyo, watu wote wanamwangalia huyo, kwa kila mtu anamwangalia, kwa anajikuta mpendwa hajui amsaidie nani amwache nani. Mwisho wa siku anahama kanisa. Kwa nini? Maskini wako wengi kanisani kuliko matajiri. Kwa nini wako wengi? Kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli. Wakiambiwa ukweli wanasema mchungaji, watu watuombee tu. Kuna mambo maombi hayajibu, kuna mambo sadaka ndio inajibu.
Amen.
Nasema kuna mambo maombi yako hayajibu, wala mchungaji wako hayajibu.
Amen. Amen.
Kuna mambo sadaka pekee ndio inajibu.
Amen.
Mtumishi, sadaka pekee iliyotoka msalabani ndio sadaka ya mwisho, ndio sadaka pekee. Hujiulize hata swali, huyo Mungu na uungu wake na nguvu zake zote, kwa nini asituokoe tu kwa mkono wake? Why did he have to give by himself? Kwa nini yeye Mungu na uungu wake alibidi atoe sadaka? Na ujiulize swali, na hii nawaachia kama fumbo, alipotoa sadaka alimpa nani? Kwa sababu hakuna higher authority kuliko Mungu. Alitoa sadaka akampa nani ili atuokoe sisi? Biblia inasema alitununua. Kwa alitununua kwa nani? Mpaka Mungu ameshindwa kutumia majeshi yake ya malaika kumnyang'anya huyo aliyetushika, ikabidi amchinje mwanae msalabani. Ni nani? Alafu leo unaniambia hivi eti huyo mtu leo kama ameshika kazi yako ataiachia ukishusha fire. Shusha. There is a place in your life, sadaka tu ndio utakayo kuchomoa. Otherwise jeneza liko mbele. Utaingia hivi unanyoka, unazikwa, na ile hela uliyoweka kwa ajili ya dharura ndio tutatumia kwa ajili ya msiba. Mheshimu Mungu kwa malimbuko yako na kwa maongeo ya kazi yako. Yaani kila kazi yako inapoongezeka, mheshimu Mungu kwa matoleo yako. Usitoe sadaka kwa sababu umemuonea mtumishi huruma. Yaani ukija hapo sema hivi, yani mchungaji jamani anahubiri, jamani wacha nimpe hela ya soda. Wewe unakuwa umenipa tu hela ya soda, hujatoa sadaka. Msitoe sadaka kwa sababu mnaonea huruma watumishi. Toa sadaka kwa sababu umefika patakatifu pa Shekemu na Bwana amesema na wewe, then unamjengea Bwana madhabahu.
Usijenge madhabahu sehemu ambayo hujamsikia Mungu. Ndio maana mnasema tunatoa sana mtumishi, lakini mbona hatupati? Did you hear God? Kwa taarifa yako, hatutoi kabla hatujamsikia Mungu. Tunamsikia Mungu kwanza, ndio tunatoa.
Amen.
Sasa saa hizi Mungu hasikiki kwenye jengo. Saa hizi Mungu anasikika ndani ya mtu.
Amen.
Unapokaa na huyu Pastor Tony, unamsikia Mungu anaongea na wewe, unamuona Mungu akikuonya, unaona ukikatwa matatizo yako, unaona ukitolewa kwenye uovu wako, unaona ukiponywa, then jenga madhabahu.